Kesho tunapokea Mwenge wa Uhuru kutoka Tanzania visiwani. Na mkoa wa Tanga kwa bahati ndio umekuwa mkoa wa kwanza katika mikoa 26 ya Tanzania bara kupokea mwenge. Na utaanza kukimbizwa kwetu kwa muda wa siku 8 kuanzia kesho tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021 hadi tutakapowakabidhi wenzetu wa Kilimanjaro asubuhi ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mwenge wa Uhuru huu utakimbizwa jumla ya kilomita 1187. Mwenge wa Uhuru mwaka huu unakimbizwa kwenye utaratibu wa kila wilaya siku moja. Miaka yote unakimbizwa kila halmashauri siku moja. Sasa mwaka huu ni kila wilaya. Kumechelewa kuanza na tunaweka target ya kumaliza pale pale tarehe 14 mwezi wa 10. Umeanzia Makunduchi unamalizikia Chato. Lakini kipimo chake ni bado kile kile, utapimwa kwa maana ya wilaya ya kwanza, mkoa wa kwanza, kanda ya kwanza. Na kwa hiyo kwetu sisi unaingia kesho tarehe 28, utaanzia Tanga, utakwenda Pangani, kutoka Pangani unaenda Muheza, kutoka Muheza unaingia Mkinga, unakata kule juu unaingia Lushoto, utavuka pale katikati utaingia Handeni, utaingia Kilindi, Kilindi utaruka tena utarudi Korogwe na utatoka kule. Utatokea kule tuwakabidhi wenzetu wa Same. Tumefanya tathmini ya miradi, nimepita huko kote na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tumepata miradi 67 ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 14.323. Lakini aidha Mwenge wa Uhuru utaweka mawe ya msingi kufungua, kuzindua, kutembelea na kukagua miradi 10 ya sekta ya afya, miradi 8 ya maji, miradi 9 ya sekta ya elimu, miradi 10 ya barabara, miradi 4 ya kilimo, miradi 2 ya ufugaji, miradi 3 ya mazingira, miradi 8 ya vijana, miradi 3 ya walemavu. Sasa hii ndio miradi 2 ya wanawake, hii ndio ile miradi ya 10% za halmashauri. Miradi 6 ya TEHAMA na kwa utaratibu huo. Miradi hii inalenga kuhudumia watu wa Tanzania, human beings. Hasa kwanza kabisa, kama unakwenda kupeleka maji, unafikisha yale maji, maji safi na salama. Wakina mama wanaacha kubeba ndoo kichwani. Mtu anaacha kwenda kusema anakwenda kisimani saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi. All these kind of issues zinaondoka kwa sababu service, huduma ya maji imepatikana pale. Ile ndio prime objective, ndio malengo makuu. Kwa hiyo naamini kwamba miradi tuliyochagua ni miradi ambayo inakwenda kuonesha kwamba huduma za msingi, afya, elimu, maji, barabara, sisi katika mkoa wa Tanga tunakusudia kuwafikishia wananchi kwa kiwango kikubwa cha juu zaidi, na mwenge unaenda kumulika humo na kubaini kwamba kwa upande wa mkoa wa Tanga tumeyafanya kwa ufanisi mkubwa.